Ni Fatuma Nyolo huyo anaweza kutufikisha 6:33. Fatuma Nyolo wimbo anakuambia asokasoro ni Mungu, na ukija kuangalia ni kweli, kwa sababu yeye ndiye aliumba mbingu na ardhi na vilivyomo, lakini pia yeye ndiye aliyotupa pumzi.
Peke yake.
Sasa hakosei, lakini binadamu wote sisi tumejawa mapungufu.
Kila binadamu.
Binadamu wote sisi tuna makosa yetu, tena wengi wetu unakuta tunakosa mpaka kwa wazazi wetu. Kwa sababu kitendo cha kumkosea mama pia ni ukosefu ule.
Kubwa sana.
Hata usipompelekea chai mama yako, wewe unakula vizuri, unalala vizuri, mama yako humtambui, hata akiumwa kwa panado pia unakuwa sio shida zako, kitu ambacho kinakuwa sio sawa sawa.
Ujue mzazi wako sio sawa sawa.
Namba za kushiriki ni 0786380011. Piga simu ama unaweza kutumia ujumbe mfupi wa maneno hapa tukausoma. Asha Simba, tupo kwenye kipengele cha mkatashombo.
Naam. Naam.
Na kwa siku ya leo bwana, mkatashombo yetu tuzungumzie kuhusiana na wale watu ambao wanaogoma kulipia takataka kwa makusudi na badala yake wakiona mvua kidogo wanachukua taka zile kwenda kuzimwaga kwenye mitaro ambayo si sehemu salama ya kumwagia takataka, na badala yake ni sehemu maalum kwa ajili ya kupitisha maji ili mvua zisiweze kuleta mafuriko ya hapa na pale. Watu wengi wanakuwa wana hila kama hizo, tena kwa makusudi, si kwamba labda nafanya ni bahati mbaya, ni kwa makusudi. Haiwezekani mtu na akili zako timamu ukachukua takataka unakwenda kutupa kwenye mifereji. Au kuna wengine mtu anagoma anasema mimi sipiki, sifanyi usafi, nikifanya usafi natoa hela yangu, kwa hiyo hata yule nilifanyia usafi takataka anazichukua yeye. Kumbe huwa usiku akija na kujaga na vipaseli vyake, unamkuta ana majuisi, ana soda, chupa za soda hizi za take away. Sio uchafu, kwa sababu ile ni biashara, kwamba ukitupa tu muda huo huo mtu ananyakua kwa ajili ya kwenda kufanyia biashara, kupima. Lakini unakuta mtu ana vipaseli vile ambavyo ameshamaliza kula chakula, mateki away yale anayafungasha humo chumbani kwake, akishamaliza anatafuta kafuko kake anakafunga vizuri, anapita kwenye uchochoro wa mtu, anakuwa anaweka kitu ambacho kinakuwa sio vizuri. Niwaambie, ustaarabu si kwamba labda kwenda dukani kununua wembe ukashevu nywele zako ndio ustaarabu. Ustaarabu vitendo vyako. Hata ukienda saluni ukanyoa vizuri ukasuka vizuri, kama huna vitendo vilivyokuwa vyema, basi wewe sio mstaarabu na sio muungwana.
Na kwa nini uharibu mazingira? Kwa nini? Kwamba wewe sasa unaona ukisikia mvua tu zinakuja basi unaona hii fursa.
Ya kwenda kutupia takataka.
Kwa nini sasa uharibu mazingira? Na hiyo inatokea sana kwa sababu utakapotupa takataka kwenye mifereji ya kupitisha maji machafu, maana yake ni kwamba wewe ndio utakuwa chanzo cha maji yale kujaa na kumwaga nje, badala ya kupita kwenye njia yake. Sasa yatakuwa hayawezi kupita kwenye njia yake kwa sababu umeshaweka takataka ambazo zitaenda kuziba kule mbele na kuzuia haya maji kuendelea kutoka na kwenda sehemu husika. Matokeo yake maji yale yatamwagika nje, yatasambaratika na kuweka mazingira machafu, kwa sababu zile takataka nazo zitakuja juu.
Yatasambaratika. Ni kweli,
Takataka nazo zikishakuja juu, maanake ni kwamba unaweza kushangaa kwenye uwanja wako matakataka yamejaa, unajiuliza takataka zimetoka wapi? Kumbe ndo huko wengine wa pampers,
vitu visivyoeleweka, visivyovaa kutajika.
mambo mengine visivyoeleweka
Na kuna vitu vingine pia hata Pampers mimi naonaga sipendagi kuzitaja taja, yani kuzikuta zimesambaratika huko barabarani, wamesambaza huku na kule, yani mpaka inafikia hatua yani unajisikia vibaya kwa kweli.
vinawekwa humo. Zimesambaratika jamani, haipendezi. Na kwa nini mkaraishe watu kwamba baada ya mvua ile sasa imekata, mwanzo kuwapa watu wengine hekaheka kuanza kufanya usafi, kuzolea wewe takataka zako kwa sababu gani?
Alafu 2000 nini?
Kwa mwezi mzima, ndani ya mwezi mzima jamani, haujisikii vibaya?
2000 ni kitu gani? Au 3000.
Haushtuki?
Unatumia hela ngapi?
Hushtuki?
Sare kila mwezi unavaa mara 4. Kwa maana hiyo kila wiki wewe unabadilisha sare.
Una shughuli. Sasa kwa nini
Unashindwaje kulipia takataka?
wewe mwenyewe ushtuki?
Na badala yake unaenda kutupa kwenye mfereji, mfereji ambao unaenda kuutupia Kama mvua inakuja kwa kasi usiku wa manane, umeshaziba sehemu husika ambayo maji yanayotakikana kupita kwa ile mitakataka, maji sasa yanapanda juu, mwisho wa siku yanatawanyika, yanaingia kwenye vyumba vya watu.
Mm. Mm.
Kumbe uliyekuwa umeharibu mazingira ni wewe mtu mmoja.
Ni wewe. Unajua kuna kipindi fulani wakati niko Morogoro, barabara zetu za mitaa zile zilikuwa zimewekewa mifereji, zina mifereji. Kwa hiyo pale mvua zikinyesha, na sehemu ambayo nilikuwepo mimi ilikuwa ni rahisi sana maji kuingia ndani, kwa sababu maana kuingia, kwa sababu nyumba nyingi zilikuwa ziko chini, hazijanyanyuliwa.
Ndio.
Umeona? Basi nimekaa mimi nina kawaida, mvua kama hivi ikinyesha, kama nina nguo zangu chafu, maji yanatoka, lakini napenda sana kutumia maji ya mvua.
Unapenda kutumia maji ya mvua, unapenda kulowana. Unajua kina mama wengi tunapenda sana kulowana mvua.
Umenipata? Umeona? Basi nimetoa nguo zangu pale, mimi nafua nafua na kuoga na nini. Shangaa watu wanakwambia lete lete na vile vingine tena, lete lete nini, ikabidi nitoke barazani. Toka barazani naona nyumba ya pili wanahangaika, nakwambia kutoa viroba vyao, sijui ndoo za uchafu wanamwaga sasa kwenye mfereji, si umenielewa? Viroba ambavyo vimeshachoka wanavitupia moja kwa moja mle. Ese niliangalia, roho iliniuma, roho iliniuma sana kiukweli.
Kwa sababu madhara yake unayajua.
Nayafahamu kwa sababu mimi binafsi ni muhanga ambaye nilikuwa nakutana na hivyo vitu, ilikuwa ni upande wa pili huko, lakini mimi mwenyewe tayari nishaenda kuchokonoa mfereji ili takataka zile ziweze kwenda mbele, kwa sababu zimetoka zilipotoka zikaja kukwamia pale kwangu. Baada ya kukwamia kwangu, mtu mpaka nani ya ndizi ile minini mikungu ya ndizi ambayo tayari ashatoa ndizi zake mkungu mzima anaenda kuutupa kwenye msingi, sijui umenielewa eh?
Ndiyo, ndiyo. Kwa nini asiweke polini huko?
Kwa hiyo nilishatoka ile na mvua yangu mimi nikaenda pale chokonoa chokonoa, toa matakataka yote, ndio takataka ndio maji yale yakafanya nini, yakaenda.
Yakapita.
Kwa hiyo nilisikia
Lakini kama ingenyesha kwa usiku, yale maji yangeshindwa kwa muda mrefu, yangetawanyika na kuingia kwenye vyumba vya watu.
kwa kuingia pale kwangu asingeingia, kwa labda kwenye nyumba nyingine angeingia, ehe, lakini kwa pale kwangu asingeweza kuingia tu, yani nilitaabika tu katika kuhakikisha kwamba yale maji yanafanya nini, yanaenda.
Yako kwenye njia yake husika.
Kwa hiyo nilivyoona kitu kama kile, nikajaribu kuimagine kwamba hiki ndio kile ambacho nilikipitia ndio hiki, kumbe hawa ndio wanaosababisha vitu kama hivyo.
Kwa hiyo waache.
Niliangalia nikashindwa kuvumilia kwa kweli. Mimi nilienda tu nikachukua vile viroba ambavyo vipo, nilienda kuvidhalilia kwa mbele, nikavitoa, nikaenda nikawawekea kwenye uwanja wao, sasa pale kwenye baraza yao, nikaambia kama mnaona vizuri, kaeni navyo hapo, alafu nisione tena mtu anamwaga. Atakaye anajiona yeye yuko ni mwamba zaidi, basi aweke, alafu atapambana na mimi, tutaenda kujulishana huko mbele kwenye ngazi husika.
Apeleke kwenye ngazi husika.
Lakini kile mnachokifanya si ustaarabu, msirudie tena. Kwa sasa hivi mimi sio shtaki popote, lakini msirudie tena, sio ustaarabu.
Ni kweli.
Kwa sababu na kipindi hicho sasa mtu anakubeba takataka, gari lilikuwa libovu sawa, wala kubeba taka, lakini kwa kipindi hicho kulikuwa kuna mtu ambaye amejitolea kubeba takataka.
Mwenye 1000 hizi anakwambia kiasi fulani hivyo.
Yaani wewe toa takataka unazoweza, shilingi 1000 basi.
Moja. Lakini hapo hapo watu walikuwa wanajisikia vibaya kutoa hiyo shilingi 1000.
Umenielewa? Jamani, wanashindwa kutoa.
Ni ubabaifu na roho mbaya, kwa sababu mimi nasema ni ubabaifu na roho mbaya, si wakosefu wa shilingi 1000.
Unaona kama unafaidishi, unaona unafaidishi.
Unajua kuna mtu mwingine anaweza akaja akwambiaje, eti wewe kuosha na kubodrai bei gani? Unamwambia 5000. Hey, kwa hiyo kama akiingia tu 4 20,000. Yaani anaanza kukupigia mahesabu kwenye biashara.
Napigia kwamba wewe unatajirika.
Umeelewa eh? Amesahau kujua kwamba pale kuna umeme, kuna maji, kuna shampoo, kuna conditioner. Yaani wamekuwa binadamu ni watu ambao wa kuwaombea wenzao mabaya, kwa sababu hata hiki kitendo cha kuchukua takataka badala ya kulipia kwenye gari ambayo inabeba hiyo takataka, na badala yake mnakwenda mnamwagia kwenye mitaro ya maji. Ujue ni roho mbaya na uchawi
Roho mbaya. Alafu ndo baadaye unajua uharibifu wa mazingira unasababishwa na vitu vingi, na hiyo ni mojawapo, kwa sababu maji, yani mnavyomwaga takataka ndo kama hivyo tulivyosema kwamba zinaenda kujaa mbele huko, unaenda kumpa shida mtu mwingine, lakini pia inakuwa ni chanzo cha maradhi, mlipuko wa magonjwa ndo unapokuja kulipuka hapo, na unapoanzia hapo hapo ukisikia kuna kipindupindu, sijui kuna Vitu kama hivi jamani, ndo ni vitu kama hivi sisi wenyewe tunaosababisha.
sana. Kuna dengua, ni mambo ya maji kama hayo.
Kwa hiyo jamani, tujitahidi tustaarabike, binadamu kustaarabika.
Sana.
Unajua unaweza ukasoma lakini usistaarabike.
Ni kweli 2,000 sio nyingi wapenzi wangu, hata kama ingekuwa 3,000 si nyingi katika mazingira ya usafi.
Maisha bado si kitu, katika kutunza mazingira, kuna kutunza afya yako.
Tusitupe takataka kwenye mifereji ambayo inapitisha maji machafu, maji taka.
Tujitahidi jamani kustaarabika.
Tuwe wastaarabu, tuwe wasafi. Kwa siku ya leo mkata shombo yetu ndo hiyo, tunakwenda mapumziko na kinyago cha mpapule.
Yapasa nikusti.